Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, mara moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Juma Lokole bana ambaye ni mtangazaji wa Safi FM kwenye kipindi cha Mashamsham kutoboa siri sababu ambayo imepelekea kusababisha Whozu bana kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya video clip kusambaa ikimuonesha Wema akidondosha machozi kusema kwamba haya maisha yamenishinda, kwa maana kwamba kila ninachokifanya kinakuwa kibaya kwangu, itoshe tu kusema kwamba nimefika mwisho wa haya ambayo yamekuwa yakinikuta. Kwa hiyo soon as possible mkipata taarifa ya kwamba nimekufa msishangae. Ni kauli ambayo amekuwa akizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia kwenye hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa jamii na watu kujiuliza kwamba kwa nini ambacho kinaendelea, mbona Wema ameamua kuzungumza kauli tata kama hii? Kwa sababu juzi kati tu hapa alikuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya huko Dodoma, alisema ya kwamba kiukweli swala la yeye kupata mtoto kama vile amekata tamaa, kwa sababu amehangaika vya kutosha, lakini kama vile Mungu hakupanga hivi yeye kupata mtoto. Sio kama anamlaumu Mungu, lakini anachoamini ni kwamba kazi na mipango ya Mungu huwa havina makosa. Kwa hiyo kama ameamua kubaki vile, Mungu ameamua kumweka vile, basi hawezi kulalamika wala kumlalamikia Mungu. Kitu ambacho anakisema ni kwamba anamshukuru Mungu kwa yote. Ni kauli ambayo alikuwa akizungumza mwanadada Wema huko Dodoma kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kutoka Tanzania ambacho kilipelekea kusababisha bana baadhi ya mashabiki kama vile kupata taharuki hivi kusema kwamba kwa nini Wema ameamua kuzungumza kauli kama hii. Kwa hiyo hata siku ya jana baada ya kusambaa kwa hiyo video clip ikimuonesha Wema kama vile akidondosha machozi akiwa analalamika kwa jamii, wengi walihisi kwamba huenda swala lake la yeye kutopata mtoto ndilo ambalo limekuwa likimsumbua mpaka kufikia hatua kuweza kuzungumza kauli kama hiyo. Lakini watu walipopeleleza zaidi kwa hii kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, kwa hii siri ambayo ameitoboa bwana mkubwa Juma Lokole, kumbe waliamini kwamba Wema bana ameachana na Whozu. Bwana mkubwa Juma Lokole amezungumza kupitia kwenye moja ya video clip ambayo kwa kisambaa kwa mtandao jamii, alisema ya kwamba Wema na Whozu wameachana. Ndipo hapa ambapo utaamini ya kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kukaa na mwanamke ambaye hawezi kumpatia mimba, kwa maana kwamba furaha ya mapenzi, furaha ya upendo ni mwanamke na mwanaume kupata mtoto. Sasa ni muda mrefu sana Wema na Whozu amekaa katika mahusiano bila kupata mtoto, japokuwa Whozu alitudanganya juzi kusema kwamba alishawahi kumpatia mimba sijui Wema, alafu hiyo mimba ikaharibika. Ni uongo mtupu. Wema hana uwezo wa kubeba mtoto, na ndio maana wanaume wengi ambao wamekuwa naye wamekuwa wakimchezea tu na kumwacha kwa sababu hazai. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hivi sasa Whozu yuko kwa mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino, na kama muamini nendeni nyumbani kwa Tunda, mtamkuta Whozu ametulia, amejaa kama pishi ya mchele wakilea mtoto wao Lola, na hakuna mwanaume anaweza kuachana na mwanamke ambaye amezaa naye. Kwa hiyo Whozu kwa Wema kuna kitu tu ambacho alikuwa akikipata, kwa maana kwamba kile ambacho alikuwa akikitafuta kwa muda mrefu amekipata kwa Wema, na ndio maana ameamua kumpiga tukio na kuachana naye. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole na kusema kwamba kiukweli nimekuwa nikisikitika sana kumuona Wema akipitia mateso, kwa maana kwamba hazai, lakini pia wanaume wamekuwa wakimwacha na hakuna mwanamke ambaye anaweza akafurahia mambo kama haya. Lakini haya yote Wema yeye mwenyewe ndio ambaye ameyataka, kwa sababu Mange Kimambi alisha kumshauri ya kwamba atafute mwanaume wa rika lake. Hawa watoto wadogo bana, kiukweli wanakuwa ngumu sana kuweza kudumu nao kwenye mahusiano, kwa sababu huwa wanakuja kwako kwa lengo fulani, lengo lao linapokuwa limetimia, basi inakuwa ngumu sana wao kuendelea kuwa katika mahusiano na wewe. Kwa hiyo dhahiri kwamba Whozu ameamua kurudi kwa mzazi mwenzie na ameamua kumwacha mwanadada Wema Abraham Sepetu kutokana na tatizo la kutokuzaa. Ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kutoka jamii, na yeye ndiye ambaye ametoboa siri kusema kwamba Wema na Whozu wameachana. Lakini baadhi ya mashabiki baada ya video ambayo ilikuwa ikisambaa kutoka jamii ikimuonesha Wema kama vile akiwa analia, waliamini tu kwamba huenda labda tatizo la Wema la kutokuzaa ndo linamfanya aweze kulia na kujutia kwa nini hawezi kubeba mimba tena. Lakini kwa upande wa Juma Lokole kama vile amewasanua hivyo wananzengo kwa kuambia kwamba Wema halii kisa kukosa mtoto tu, hapana, ila Wema analia pia kwa sababu ameachwa na Whozu. Ni jambo ambalo kilikuwa Limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Wema na Whozu bado hawajaweka wazi kwamba kweli wameachana au la, japokuwa ukipitia ukurasa wa bwana mkubwa Whozu wa Instagram utakudhihirisha hili, kwa sababu amefuta picha zote ambazo alishawahi kuposti akiwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini pia amemunfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, na unaweza ukapitia kwenye ukurasa wa Instagram ya bwana mkubwa Whozu utaona kitu ambacho amekiposti ni siku ya jana tu baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba ameamua kusign out kwenye record label ya bwana mkubwa Vunja Bei Fred, na kusema ya kwamba ameamua kuishi maisha yake, ameamua kutoka kwenye lebo ya Too Much Money. Utakuta tu hiyo post, lakini posti zote ambazo alishawahi kuposti kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram wenye zaidi ya wafuasi milioni 3 point something, ameamua kufuta picha zote ambazo alishawahi kuposti na mwanadada Wema Abraham Sepetu, na hii inadhihirisha kwamba Wema na Whozu wameachana, kwa sababu wasanii wengi sana endapo kama ametangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba ameachana, kitu ambacho kinadhihirisha kuachana kwao ni kurasa zao za Instagram. Ukiingia utakuta kwanza wamelambana block, lakini pia kila mtu ana unfollow mwenzie, lakini vile vile kila mtu anafuta picha ambazo alishai kupost na mwenzie. Kwa hiyo kwa hili linadhihirisha Wema na Whozu wameachana. Lakini hata on other side kwa mwanadada Wema naye utakuja kuona kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram amemunfollow bwana mkubwa Whozu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba inadhihirisha Wema na Whozu wameachana. Kwa hiyo kile kilio ambacho kimekuwa kikisambaa kwa mitandao ya kijamii kikimuonesha Wema mpaka macho kuwa mekundu, imedhihirisha namna gani ambavyo ameachwa na bwana mkubwa Whozu, na mpaka hivi sasa kinachoelezwa ni kwamba Whozu amefukuzwa nyumbani kwa Wema Abraham Sepetu, ndio maana amekimbilia kwa mzazi mwenzie Tunda Kapasino, ambapo tulipokea pia taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba Tunda aliachana na bwana mkubwa Ndalo kama wiki mbili hivi zilizopita. Kwa hiyo imedhihirisha namna gani ambavyo Tunda alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kurudiana na mzee mzima Whozu, na wengi wameamini kwamba ni kweli bwana, mtu akizaa na mwanamke au labda mwanaume azae na mwanamke au mwanamke azae na mwanaume inakuwa ngumu sana ila hao kuachana. Ndio hiki ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baadhi ya mashabiki kama vile wamepata funzo kutokuwa katika mahusiano na wanaume ambao wameshawapatia watoto baadhi ya wanawake, lakini pia wanaume nao kutokuwa na mahusiano na wanawake ambao tayari wameshazaa na wanaume. Hii yote inadhihirisha namna gani ambavyo ni ngumu sana kuachana. Ndio maana kila Wema anapogombana na Whozu lazima Whozu akimbilie nyumbani kwa mzazi mwenzie Tunda Kapasino. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba inaonyesha namna gani wao bana wanapendana kweli kweli. Na tulisikia kipindi fulani hivi Tunda Kapasino akimrushia sana matusi mwanadada Wema Abraham Sepetu, kumuita kwamba azai asio nashobokea watoto wa wenzie, kwa maana kwamba tokea amekuwa katika mahusiano na Tunda tumeona alikuwa akimlea mtoto wa Tunda. Hapa namzungumzia bidada Lola, mwanadada Wema alimfanya kama mtoto wake hivi, na tuliona Tunda Kapasino alimrushia sana maneno ya matusi kwa mtoto jamii mwanadada Wema ya kwamba asiwe anashobokea watoto wa wenzie, kwa maana kwamba kama yeye leba haijui basi aache tu hawa watoto asiwaone tu, kwa sababu wenzao wamekuwa akiwatolea uchungu kuwapata watoto, kwa asijifanye kwamba mtoto huyo anamjua sana. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Tunda Kapasino kudhihirisha namna gani ambavyo yeye na Whozu ni ngumu sana kuachana. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao jamii baada ya kauli na siri ambayo alitoboa bwana mkubwa Juma Lokole kuhusiana na Wema na bwana mkubwa Whozu underscore. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaweza kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea? Nini ambacho unaweza kumshauri mwanadada Wema kwa haya ambayo amekuwa akiyapitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yake kuachwa mara kadhaa? Unaamini kwamba Wema anaachiwa na mahusiano yake kwa sababu azai, au unahisi kwamba kuna matatizo tu ambayo yapo baina ya wawili wakiwa katika mahusiano? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine. Karibu kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusenda nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.